Hapo tumekoma. Mtu yoyote anafaa kuombewa dua, mtu yoyote, na ili dua si wala sina lengo la kuharibu majambo ya watu, kwamba mtu dua kaambiwa sijui milioni 4, 5, 6. Inshallah kheri, wanaofanya hivyo watakuwa pengine ni wajuzi kuliko sisi, lakini hapa sisi tulivyo, dua yetu kama hii ili ipate baraka yake, kama mtu ataka kuombewa dua, basi isiwe na mapatano, kwa sababu sio biashara, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ana mizunguko mingi, waweza ukamuomba asikupe kile kile ulichokiomba, akakupa kwa njia nyingine, lakini ni kawaida yake kujibu dua, na hakuna fursa ya kusema hii ni 100%. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna baadhi ya dua aliziomba na hazijakubalika. Aliomba mambo matatu Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Aliomba huu umma wake usitawaliwe na adui dhalim, ikatiki. Aliomba umma wake usife na njaa, ikatiki. Akaomba umma wake wasiikhtilafiane, wasizozane, wasipishane, halikutiki. Ndio maana nasema ikhtilafu ni rehma. Sasa ikiwa Sheikh Saimu Mtume dua hii haikupita, wewe una uhodari gani kumhakikishia mtu 100% kun fayakun? Wewe umekuaje? Wako watu tumemwombea dua ile ile ikapita kwa 100% na akashukuru, na mwingine dua ile ile haikupita. Mfano nikikupa kisa, zamani wakati nipo Kiwalani, alikuja mtu mmoja yake akanambia, shekhe, naomba uniombee dua usiku shekhe, nimefukuzwa, kuna fitna kazini. Aliniambia hivi. Tena alikuwa yupo kwenye shirika ama yupo serikalini. Alipokuja bwana, mimi usiku nikagaragara, tukamlilia Allah, ya Rabbi, kwa imani, yani kwa imani hatari. Na alhamdulillah, shekhe, nitoe ngapi? Nikamwambia a, sio utoe ngapi, utakachojaliwa. Utakachojaliwa, kama utakatufanye na vichinjo, wewe mwenyewe utajiongeza. Kichinjo mimi sina, kichinjo mimi sina. Yule bwana akatoa 400,000. Kipindi hicho naona nyingi, 400,000. Basi usiku nilisimama kwa imani, kanitaka dua. Mimi mwenyewe napenda, yani uko kusimama napenda kuliko hata hizo 400,000, kwa sababu huwezi kumwombea mtu wewe ukose. Yani ukimwombea mtu na wewe unapata. Zama za Nabii Musa mmoja aliuliza, hebu niulizieni Nabii Musa, hivi nilivyotenda ibada nitalipwa kiasi gani cha kheri? Akaambiwa, umefanya, umevurunda, we moja kwa moja motoni. Akasema, ha, hivi nilivyofanya ibada hivi motoni, je, wale walevi wazinzi watakuwa na moto kiasi gani? Sasa mwambie Mungu aniingize mimi huko motoni, afu anifanye mpana mnene ili watu wengine wanusurike wasiungue. Basi Musa kusema hivyo, Allahu Karim asema basi mwambie nimeshamsamehe madhambi yake, atakwenda peponi kwa sababu ya kufikiria wengine. Kwa hiyo ukimwombea mtu hivyo hivyo, ukimwombea balaa itaanza kwako, ukimwombea hidaya utaanza kupata wewe, ukimwombea kheri. Tukasimama, nikasimama enzi hizo niko peke yangu mpaka nikalia. Yule bwana anambia, shekhe, mambo mazuri, kesho siende kazini, ilikuwa fitna fitna. Kafukuzwa kabisa baada ile dua. Alipokuja nyumbani, shekhe, ndio umefanya nini? Hebu niambie. Nikamwambia vipi? Afadhali hata tusingeomba, nimefukuzwa kabisa. Analia, nitailisha vipi familia mimi? Nikamwambia shekhe, mimi naweza nikasema wallahi hiyo dua jana ndo ilosababisha ufukuzwe, na mimi naamini hivyo, ila sijaomba dua jambo baya, nilikuombea kheri, isipokuwa dua ina tabia ya kusachi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri nyingi. Kama hicho kitu unachokiomba hakina kheri na wewe, Mungu ashapima maslahi yako bro, kwa nini akupe na kati tumemuomba? Kama utanisikiliza mimi, wewe fanya subira. Wewe fanya subira, kuna bonge la neema linakuja. Yaani unapoona pale ambapo utoki, ujue ndo pakutokea.
Pale unapoona sababu ya hilaki na matatizo, basi hapo ndo Mungu anafungua. La yatahawwala alahwal, la yatahammala alahwal illa bila amali saliha. Mambo hayatatuki ila kwa dua, na dua inabadilisha kadari za Allah. Hapo kulikuwa kuna janga, sasa Mungu ataka kupe cheo. Akakaa nyumbani 1 wiki, kaishiwa mpaka hela ya kula. Nikamwambia wacha tu turudie, lakini ile dua tushaomba vile tulivyoamrishwa. Ah, yule bwana akaitwa kazini akhe. Alivyoitwa kazini, wale walomfitini au ofisi nzima kule kazini, kukatokea wizi wa mabilioni. Watu wote walioko ofisini hakuna hata mmoja alosalimika, wote wamepewa kesi za jinai, wamefungwa, wamefilisiwa maisha yao. Alafu yeye akafuatwa akaambiwa, weye ulivyochunguzwa wewe ndio ulikuwa mwema, ila wale wenzio uwezi. Sasa wewe ulikuwa huibi, unawekea gozi gozi, ndio maana alikuwa anakuletea fitna, lakini wewe ndio mzima na tunakufanya manager sasa hivi, mshahara wako tunakulipa mara mbili na masurufu ya kukuweka benchi. Kaja akaniongezea 600,000. Ambia shekhe, nimepanda cheo. Alipokuja kwa dua alikuwa amevaa kanzu, alipopata kazi kaja na suti yake na tai. Nikamwambia vaa ile kanzu sasa ukija kushukuru kwa shekhe. Ah, bwana wewe hatari kweli kwa dua. Nikamwambia sio hatari. Allah laqad fa'ala wa yaf'al wa sayaf'al la yaqau wa yaqau wa sayaqau illa min amrihi qadirun muqtadirun. Mwenyezi Mungu haliwi, halijawa, haliwi na halitokuwa illa biiradatihi, illa bimashiatihi. Inshallah khairi, fanyeni hayo nilokuambieni ndugu zangu, hata nami yananisaidia. Kwa hiyo mwongozo wa mwanzo, instruction, fanyeni wenyewe. Yule ambaye anaona nkibarua, basi inshallah aje tumwombee Mungu usipate tabu. Hii picha ya Sheikh Othman Michael utaiona mbele yako. Hizi zote ni namba zangu 10, hakuna zaidi ya hizi eh? Hizi namba zote hizi Othman Michael kwa ukubwa wake hivi na kwa ukubwa wake namba zingine hivi, karibia mitandao yote ya Tanzania tunayo, na makameramani wetu pia watazipitisha namba hapa. Kuna online nyingi hapa, iko yenyewe ya Othman Michael Online TV iko hapo, lakini iko Babdeo Online TV, iko Darasa Online TV, iko Umar Bakari Online TV, Adelink Online TV, Saimgwao Online TV, Al Khairi Online TV, Qiblatain Online TV, zote zimekusanyika hapa zikichukua jambo la ibada ili kulipeleka duniani. Lakini pia Othman Michael Online TV nayo usisahau kusubscribe ili kupata vipindi endelevu inshallah khairi. Mfano kama leo nilipanga kutoa vipindi vinne, lakini hichi kimoja chenyewe nilikuwa najua ni cha dakika 5, lakini kimechukua masaa mengi sana. Wacha tukomee hiki, alafu tutaweka kipindi kifuatacho cha dakika 5. Kwa hiyo baada ya video hii inshallah kuna nyingine itakuja, otherwise zingine aliyami tali, masiku yajayo tutaendeleza inshallah istimrarati wa durusi zetu hizi. Karibuni sana, tupo Tanzania, Dar es Salaam. Akhikum fillah Othman Michael, na kupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri sina nilichobakiza ila kwa kukumbieni tu insha Allah, wa ila liqa.